Sasa hapa ndugu yangu inabidi tuanze na communication skills.
Sawa.
Masuala mazima ya mawasiliano na jinsi ya kuweza kuongea na watu kwa lugha nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tuweze kuanza na hili hapa somo kwanza. Communication skills. Latifa huyo.
Mpokelee.
Yes, hello.
Eh, mambo.
Poa, ni aje?
Fresh tu.
Vipi? Mlifanikiwa kupata nyumba?
Wewe acha tu ndugu yangu, tufanikiwe wapi? Hivi ninavyokuambia hapo, umetokea ugomvi na kila mtu kachukua pesa yake.
Da. Asa mnafanyeje?
Wewe acha tu, yani hapa nilipo hata sielewi na hata sijui unanisaidiaje.
Oh.
Ehe, na vipi nyinyi mlifanikiwa kweli?
Yes, si kwa upande wetu tumefanikiwa kupata nyumba. Na muda tunavyozungumza nipo na ndugu yangu hapa tunaweza kujisomea. Lakini naomba nifanye kitu kimoja niweze kukusaidia. Kama hautojali, ngoja nikutumie address pamoja na location sehemu tunayopatikana uweze kuja kwa ajili ya kuweza kuendesha masomo pamoja nasi.
Asante sana. Pia nashukuru.
Wala usijali. Soon as possible na kutumia location.
Sawa.
Hivyo mwanangu na akili kweli kichangu? Eh? Yaani wewe unajua kabisa humu kuna masharti tumepewa. Alafu unataka kumleta demu wako Latifa. Hivi unajielewa kweli damu yangu? Eh? Wewe ufikiri utatoboa? We Lame, acha miausho ujue huu. Sasa hivi umetoka nje hapo. Umenzingua kishenzi kisa mimi nakula sigara. Wewe sasa hivi unataka kumleta udemu. Dogo unazingua bana.
Sema ndugu yangu, wewe akili yake inawaza sana vitu vya kijinga. Kwa sababu kwani mimi nikimuita Latifa ndo tutakuja tunafanya vitu vya kijinga? Yeye tunamuita kama mwanafunzi mwenzetu kwa ajili ya kuja kuendesha masomo.
Kaka, yule ni mtoto wa kike. Yaani kaa utambue kabisa, akiingia humu ndani lazima kuna kishawishi chochote kitatokea. Yaani yule mzee kama atakuja, akiona mazingira ya tofauti akitufukuza, kila mtu atajua mwenyewe anaenda kusoma wapi. Nature lali nakwambia, kwa sababu dakika ya mwisho sasa hivyo vitu unaotaka kuvifanyia na vya kitoto. Na tuliambizana kabisa ni kule kwamba hamna kuja na demu yoyote. Sasa unamleta demu wako huko.
Hebu ngoja ngoja. Mbona kama kuna harufu ya tofauti naisikia humu ndani?
Harufu gani?
Na hii harufu ndo ile ile niliyohisi pale nje.
Wanisikilize mwanangu, mimi sisikia harufu yoyote humu ndani. Naona sasa unataka kuanza kuniletea habari za kunitisha tisha. Oh, mimi nipo nje na kula bangi.
Sasa ukavutaje bangi wakati umeshakataza ndugu yangu?
Sasa mbona nitisha sasa?
Na kutisha mimi nakwambia uhalisia ndugu yangu, humu ndani nahisi harufu ya tofauti.
Nisikilize, mimi nipo nje basi. Sawa. Naona kama unanichanganya.
Sasa ndugu yangu kavutaje bangi wakati wamekataza?
Tulia nikavute.
We Kibendu. We Kibendu. Ah.
Pole sana najua.
Nishapoa. Ila mbona maporini hivi? Huku si nje ya mji kabisa.
Ah, ndio. Ukipaona unaweza kusema ni nje ya mji. Lakini mazingira ya huku yana support kwa kila kitu sana. Yaani mazingira ambayo yametulia kwa kujisomea na kwa kila kitu. Lakini labda nikwambie tu, huku tumepata nyumba nzuri sana ambayo hatuwezi kuipata kama tukiwa mjini. Tumepata nyumba na kila kitu ndani, mazingira yake mazuri kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo ukisema labda tukiangalia mambo ya mjini kule, tusingepata nyumba nzuri kama ile. Kwa hiyo kwa macho yako utaweza kuona ni mapolini, lakini mimi naamini ukifika utafurahi tu na mazingira ambayo utayakuta.
Sawa, ila sio kwa porini.
Ah, take it normal bwana. Anyway, tunaweza tukaenda. Ladies first. Ah, Bigi. Ah, samani. Mambo vipi?
Poa.
Ah, Bigi samani. Mimi hapa nimepotea na nilikuwa naomba niweze kupajua kwa mjomba Mangala.
Kwa nini una wageni?
Ah, si hivyo, lakini pia tuna ugeni kidogo. Maana kuna nyumba fulani tulitafuta tukaipata na tukapanga.
Mnakaa pale pale nyumbani kwake au kwenye ile nyumba nyingine?
Ah, tunaishi kwenye ile nyumba nyingine, sio ile ambayo anakaa yeye.
Oh. Nyewe mmewezaje kuishi kwenye ile nyumba?
Ndugu yangu, hayo ni mambo yetu private. Lakini kama hautojali, mimi nilikuwa naomba tu utusaidie kutuelekeza tufike kwa mjomba Mangala.
Mimi nataka niwaambie ukweli. Ile nyumba ina
We Bigi vipi? Mbona sikuelewi? We Bigi. We Bigi, mbona sikuelewi wewe?
Oa mrembo. Mrembo. Samani. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Samani. Huku umetokea wapi?
Nimetokea chumba kile pale, kuna shoga yangu alikuwa anakaa pale, nimekuja kumwangalia.
Ah. Kwa umemkuta?
Hapana, sijamkuta. Naona tu mlango umefungwa.
Sawa. Samani lakini nilikuwa naomba kama dakika 5 hivi nizungumze na wewe.
Bila samani.
Labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Kibendu. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Kim.
Ah, good name.
Thank you.
Sasa Kim, nikwambie tu kitu kimoja. Yaani wewe ni mwanamke mzuri sana. Kama mwanaume yoyote akikuona lazima avutiwe na wewe kwa sababu wewe ni pisi, unajua. Yeah, wewe ni pisi. Mimi nimetokea kukupenda sana. Yeah. Yaani nimevutiwa na wewe. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Kozi nakupenda nature yani.
Yaani iko kitu nimetoa moyoni kabisa. Sio kwamba naongea miayusho, hapana. Yaani nimekupa kabisa true not false kichangu. Kama utanipa nafasi nitafurahi sana. Labda nikwambie kitu. Umeona hapa? Hapa ni nyumbani kwetu. Yaani katika nyumba za mzee wangu, kwa sababu sisi ni matajiri sana. Na katika nyumba za mzee wangu, nyumba mbaya ndo hii.
Kwa hiyo ndo nyumba mbaya.
Ya nini mbaya? Sisi tunakaa Masaki. Tuna magorofa nini, si unajua zile. Ya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unipe nafasi. Unajua vitu kama hivi ni vitu vya kawaida kwetu, sawa? Kwa mimi naamini ukiwa na mimi Kimu utaishi vizuri.
Sawa, haina shida.
Yaani sijakuelewa, yani umekubali au inakuwa kweli?
Ndio nimekubalia.
Wow.
Sasa mimi naomba nikuache mara moja kwa sababu kuna sehemu nawahi. Nataka niwahi chapu.
Sasa Kim, nitakupataje? Basi nipatie namba yako ya simu.
Hata sijali, mimi namba yako ninayo.
Namba yangu nayo?
Ndio ninayo.
Mbona unanichanganya?
Mimi namba yako ninayo, hata usijali, sawa? Mimi nakucheki. Yaani ikifika tu nakucheki, sawa?
Wewe. Oh, vipi ndugu yangu?
Sema mwanangu, kuna muda unaganda ubongo sana. Asa huku unaangalia nini?
Oya mwanangu, sio mchezo kicha yangu. Oya damu yangu. Twiga sio twiga, mtoto kaenda hewani. Oya akitembea. Oya kama bata. Sio mchezo.
Asa mwanangu, mbona mimi sikuelewi? Wewe unazungumzia mtoto gani? Ala kwa hapa nimekuta wewe mwenyewe unashangaa huku.
Lami, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Oya. Dodo katika mpera, afu nimeliokota muoni. Nimekaa pale naona mtoto ametokea zake hivi. Huya pisi mzee. Nimemuuliza umetokea wapi? Ambia nimekuja kumwangalia rafiki yangu pale lakini sijamkuta. Huyo amenichanganya mtoto. Wewe ungemuona mwenyewe yani japo je angeona wewe angepagawa. Natural nakwambia mwanangu, lakini dakika ya mwisho mwanangu mtoto kanyosha maelezo, hana shida.
Hivi Kibendu, unakumbuka mara ya mwisho Mangala alituambiaje? Mangala alituambia pale alikuwa anakaa mbunge na ameshaondoka. Sasa unaambiaje kwamba umemwona mtoto anatokea kuja kumsalimia ndugu yake? Wewe mbona sikuelewi mwanangu?
Oa mwanangu, mimi mwenyewe kanichanganya kishenzi yani. Nikawaza nikasungusi nkana baridi kwa sababu sasa hatukai huku. Inawezekana kweli alikuwa anakaa mtu pale afa amehama. Natural damu yangu.
Sema ngoja nikwambie kitu. Siku zote maneno ya kuambiwa usipende kuyaamini moja kwa moja. Na endapo ukiamini basi inabidi uyatafakari na uyafanyie kazi. Sio kila kitu cha kuamini ndugu yangu.
Wewe nini ushaanza mambo yako? Washemeji, karibu kichangu ndo hapa bana.
Asante.
Oa so poa mtoto. Baadaye anakuja hapa. So mchezo. Ah. So poa mwanangu, pisi pisi.
Pisi imenyoka. Kama Mr. Mobeto.
Oh, mtoto tolu.